Praise God. Hamjambo. Leo tunasoma kile ambacho kitatukumba iwapo tutamtukana yule aliye katika uongozi. Tujifunze sawasawa na yale yaliyowakumba wale waliomkejeli Musa, Nabii Musa, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Yesu Kristo alipokuwa akiongoza katika Waisraeli. Kuna wale waliomkebehi na kumkejeli kwa vile ambavyo hakuwa na uwezo wa kuongea, lakini kwamba kwa sababu Mungu yuko enzini anatawala, anamtetea, alimtetea kwamba akaamrisha ile ardhi kwamba ipasuke na iwameze. Kwa hivyo tuache kuwatukana wale walio katika utawala, maana hata kama wanatenda uovu gani ama dhambi, tukumbuke ya kwamba Mungu ndiye hakimu na atawahukumu kulingana na vile anavyoona, maana Mungu yuko enzini, na kwamba yale ambayo ni magumu yanayotushinda sisi wanadamu, yeye anayajua, anaweza kuyahukumu. Praise God. Therefore, tumeambiwa kwamba katika kitabu cha Danieli, Danieli alitumiwa kama nabii wa Mungu, akatumwa, akaitwa na yule Nebukadneza ili kwenda kumtafsiria ndoto, kwamba alimpa heshima hata kama alikuwa na amrisho, alikuwa na agizo kwamba ainamie miungu ya sanamu, lakini kwamba kwa sababu yeye ni mcha Mungu hakuweza kumkebei yule mfalme, maana anajua kwamba kila ufalme ama kila utawala umewekwa na unahifadhiwa na Mungu mwenyewe. Maana Mungu akiwa katika enzi yake anatawala kila mahali, anatawala mbingu na nchi, vyote na vilivyomo duniani na hata mbinguni vinatawaliwa na Yehova. Kwa hivyo Danieli yeye alimuonea heshima tu, akamheshimu, akasema kwamba wewe ni uishi milele.
Service. Messages is processing an incoming message.
So hivyo basi kama angeweza kumkebei na kumkejeli kwamba angeweza kuonekana kama ameteuliwa na Mungu. Kwa hivyo wananchi sisi wa Kenya, tafadhali tuwaheshimu wale viongozi ambao kwamba kwa sababu hata sisi pia hapo baadaye tunaweza kuwa watumishi, tunaweza teuliwa na wenzetu ili kwamba tukaongoze katika maono yetu yale ambayo yako katika mioyo yetu, tukaongoze wale wengine, kwamba iwapo tutayafanya yanayokera ama yanayosio stahili katika macho ya Mungu ama masikio ya Mungu, kwamba asikie kwamba yale tunayotoa katika mioyo yetu ni maovu, kamwe hatufanyi lililo sahihi. Kwa hivyo tufanye yaliyo sahihi ili kwamba Mungu afanye naye kazi yake kama ya kuhukumu. Mungu yuko enzini anahukumu, anaweza tuhukumu sote.
Service. Messages is doing work in the background.
Yeye ndio Mungu,
Spam detected. Incoming spam moved to spam and blocked.
Mungu ndiye anayehukumu, kwa maana anayaona yaliyo katika giza, hata wale makahaba, hata wale waezi, hata wale walevi wanahukumiwa. Maana alisema kwamba hakuna yeyote anayefanya mambo ya uovu ataona ile enzi ama atafika mbinguni. Maana kila anayeona atakayefika mbinguni yule anayetafuta uso wa Mungu, na kwamba kutafuta uso wa Mungu ni kufanya mapenzi ya Mungu, na Mungu afurahie naye ampe nguvu ya kuishi, akupe nguvu na anipe nguvu, na sisi tutaweza kufurahia na kuwa na upendo ulio sahihi katika hii dunia. Maana tuliumbwa tofauti na wanyama, ili kwamba tusije tukafanya yaliyo sawasawa na wale wa hayawani. Kwa hivyo sisi wananchi wa Kenya tuheshimu sana walio katika utawala wowote ule, wakiwa rais, tusimtukane yule rais hata kama anafanya yale anayofanya yasiyo sahihi, kwamba tumwambie tu kwa heshima, haya unayofanya Mheshimiwa Rais sio mazuri, yasiyo stahili, haya sio sahihi, kwamba yatakumba wananchi, na pia wewe kwamba iwapo wananchi watalia, wewe utakuwa katika hukumu na utakuwa katika adhabu. Kwa hivyo adhabu ya Mungu inashukia wote, kwamba hata rais huyo mwenyewe, na hata pia tusimtukane wake wa rais ama mke wa naibu wa rais, maana hao wanatawala katika ile kuthibitishwa na Mungu mwenyewe. So kwa hivyo tafadhali wa Kenya Na hekima sana, tuwe na heshima kwa maneno tunayoyanena, matendo yetu yasije yakawa ya kuharibu zile rasilimali ambazo zimewekwa ili kuwasaidia wale wengine, kuwakimu kwa kimaisha. Sisi tuwe mfano bora, tuonyeshe kama kioo kwanza, so wale wa Kristo tuwe kama kioo, na tunaposomwa na wengine wakaona kwamba kuna tabia na kuna mienendo iliyo mema katika maisha, katika matendo yetu, katika hisia. So praise God. Na wana wanafunzi, naomba kwamba tuzingatie nidhamu katika hali yote ambayo tulio nayo hapa. Tunaposoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 inasema kwamba do not be despised because of you being young. Instead be a good example in faith, in love and in purity. If you are pure, tuko safi, tutaonyesha mfano bora katika imani, tutaonyesha mfano bora katika upendo. Hakika tutaona ya kwamba lile tunalokuwa tukilichukua na kulitenda itakuwa linaonyesha kwamba tuko na nidhamu. Kwa hivyo sisi wanafunzi, tafadhali tuwe mfano bora, tusije tukahusishwa na mambo ya haribu hiyo, na sisi tutakuwa wazuri katika jina la Mwenyezi Mungu. Asante sana. Ukisoma katika kitabu cha Esther, kinaeleza kuhusu vile ambavyo kwamba Mungu alitumia Esther kuwakomboa wale Wayahudi. Na Esther alikuwa mtoto binti mdogo, mtoto ambaye alikuwa amefiwa na wazazi wote. Yeye alikuwa anaishi na mjomba wake ambaye aliitwa Mordekai. Kwamba Mordekai alimfundisha neno la Mungu, akamfundisha matendo mema ya kuwaheshimu wale wakubwa na kuwapenda wale dada za ile nchi, kwamba aliwaona kama dada zake. Kwa hivyo sisi tulipofundishwa mambo na nidhamu, mambo na hekima, tuwaone wale wakubwa zetu kwamba ni kama wazazi wetu, hata kama wanaingia katika ulevi, maana mifano bora ni baba zetu wamekaliwa sana na pombe, wamekaliwa sana mambo ya haribu hiyo. Kwa hivyo tutende yanayopendeza, yanayochukiza tuachane nayo. Yanayochukiza ni mambo na uasherati, mambo na ulevi, hayo hayapendezi kamwe, hayastahili kuwa na katikati yetu, na sisi tutakuwa watu bora katika vizazi vitakavyokuja, tutakuwa watu bora katika taifa na jamii kwa ujumla, na dunia nzima itaona kioo. Mnavyoniona mimi, kuna ile nembo ambayo niko nayo kwamba nilifundishwa mambo na kumcha Mungu katika jamii ninayotoka, inaitwa Wakorino. So I honor the Lord because the Lord looks at me and I will never go naked or naked, because I know that the Lord covered my shame and the Lord has removed my shame forever, because the sin that was done, was committed before, it was to shame me, to shame everyone who is not in the Lord. So if you are being ashamed of your sin, remember that to accept Jesus Christ and to hear the word of God, so as that to be ashamed, be removed, and become very blameless in life. Praise God. Therefore, this afternoon, I'm gonna invite you subscribe this message, and I like you to comment if you have never, you don't understand this message, comment, and God bless you so much. Thank you so much. Good afternoon. Praise God. Praise the name of our Lord. I praise the Lord because of you viewing my messages. Asante sana.